Manyoya. Ila tushachukua tutoa mjini, tunaga shombo.
Sasa mke wangu, mimi bana natoka hapo.
Ambie mume wangu.
Kuna sehemu kidogo naelekea.
Haya mume wangu, lakini samahani kidogo. Na mazungumzo nawe kidogo tu.
Nini tena?
Na shida na maongezi kidogo tu na wewe.
Ah, sasa hivi?
Sasa hivi tu hamna dakika nyingi wala.
Ah, basi sawa, haina shida mke wangu.
Haya.
Niambie.
Leo niweke hapa niongee vizuri.
Ah, wewe hapa bwana, huku nakusaidia mimi.
Haya.
Si kuna majambo unataka kuzungumza.
Mume wangu bwana, siku hizi mbona wewe umebadilika sana? Yaani sikuelewi hata kidogo. Maana mwanzo kuwa hivyo. Lakini siku hizi kuna vitabia unaanza kunionyesha onyesha, mimi sivielewi.
Kubadilika kivipi kwanza, labda umenionaje, labda nisinilivyo.
Hujabadilika mwili.
Ehe, kumbe.
Kuna kitu mume wangu, siku mbili hizi zimebadilika katika maisha yako. Tofauti na mwanzo. Kwa sababu gani?
Sawa, ushamaliza?
Nimemaliza.
Tabia unaniambia mimi nimebadilika. Kilichobadilika nimevaa kinyago. Nilichobadilika nimebadilika mwili, nimebadilika nini?
Sawa. Zamani kwa sababu gani?
Sawa, ushamaliza?
Nimemaliza.
Tabia unaniambia mimi nimebadilika. Kilichobadilika nimevaa kinyago. Nilichobadilika nimebadilika mwili, nimebadilika nini?
Ulikuwa ukipigiwa simu unapokea hapa, unaongea, mimi nasikia. Lakini siku hizi umebadilika. Simu ikipigwa unakimbilia nyuma. Simu ikipigwa unakimbilia huko. Mpaka saa 8 hizi simu za saa 8, saa 7, saa 6 mimi nilikuwa sizioni humu ndani. Lakini siku hizi zimekuwa nyingi kweli kweli, message ndio usiseme. Simu hizi hizi za biashara tu au simu hizi zimekuwa tofauti na mimi nazozifikiria.
Nimeshamaliza?
Nimemaliza mume wangu.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Simu yangu mimi wewe uishikaje?
Naishika.
Kuna kitu chochote kigeni umekiona kwenye simu yangu?
Siku hizi simu yako mume wangu kweli sishiki. Nilikuwa nashika. Lakini siku hizi simu muda wote ukienda kuoga unaweka ni mfuko, unaondoka nao chooni. Ukitaka ukisema ukae unayo simu yako. Hata ule muda kuiweka chini na mimi nikaishika utaki. Simu ikiita unayari kutoka chooni mbio kuja kuipokea simu.
Sasa simu inawekwa ovyo.
Mume wangu wewe mume wangu unanidanganya.
Kwa nini si hifadhi? Hapana. Unajua tatizo lako ndio hilo.
Kuna kitu tu.
Toka siku nyingi nakwambiaga. Mke wangu, wivu umezidi. Mimi nimekwambia kabisa sina sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwako. Sasa hivi wewe unakuwa mimi imani na mimi hauna. Kuna nini tatizo?
Mimi nikiona mapungufu kwako mume wangu mimi lazima niseme. Hii tabia imejitokeza siku mbili hizi kwa sababu gani?
Auli.
Mimi nakula, navaa, naishi vizuri.
Ndio. Sasa.
Lakini mbali ya vitu hivi vyote, kunapokuwa kuna kitu kimejitokeza, mimi lazima niwe na hofu. Simu.
Ndio jambo hilo linalotakiwa.
Tatizo simu.
Sasa simu yangu mimi nikuachie. Hii simu, ngoja nikwambie.
Hii simu ina nini?
Simu mimi nimeweka password kwa sababu kuna message zingine unataka utanitumia, unanihitaji mume wangu, si nini, unasema maneno mengi unazungumzaga wewe. Sasa hivi simu wakati mwingine watu wangu kule mnani barabarani kule watu watakutania zime siba nimpigie mtu kweli mimi aone SMS yangu unanitumia wewe kweli?
Sasa kama umeweka password kwa sababu watu wa nje. Ukijiona unafika tu eneo hili la nyumbani, toa password, iache simu ikiwa open. Lakini mpaka nyumbani password kwa mke wako. Wewe mume wangu unanificha kitu, lakini mimi nitakuja kukijua tu.
Hapana. Hapana, usio na hivyo mke wangu.
Sio nisiwe hivyo. Wewe mimi mume wangu, napoona mabadiliko kwako mimi lazima niwe na hofu, nijiulize kwa sababu gani.
Nafikiri sawa. Sijakukatalia mke wangu.
Haya leo sasa mume wangu, mimi unikute sasa ghafla nimeanza kubadilika.
Naomba.
Napeleka maji chooni, sikupelekei. Nakuwekea hapa mlangoni. Beba nenda kaoge. Chakula pakua hapo kula. Wewe utajisikiaje au utahisi nini?
Sijisikie vizuri.
Ya, basi na mimi sijisikii vizuri.
Kwa hiyo sasa ulitakaje mke wangu labda?
Nataka hizo simu zako hizo. Hapa tunakaa.
Sio simu zangu, simu yangu.
Hiyo simu yako, hiyo simu yako hapa tunapokaa ikipigwa hapa hapa.
Mimi sina simu nyingi.
Halo, na mimi nikijua huyu au fulani, huyu fulani, kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Mambo ya kunificha ficha simu kwenda kupokelea vichochoroni vichochoroni, mimi tabia hiyo siitaki.
Mengine bana haifai mke wangu kujua, sawa? Kuna kazi zingine wewe huruhusiwi kujua. Kwa nini mambo yote unataka ujue? Mbona mengine sikufichi, nimepata kiasi kadhaa mke wangu hiki hapa. Sifanyi hivyo.
Ai baba basi. Naona ushaanza kunipandisha sauti basi.
Sio kukupandisha sauti kwa sababu muda wote unaonekana mimi kama vile yani mimi naenda kunyanyasa, unafanyaje? Mimi sipo huko.
Basi aishe, mimi nimekuuliza tu hapa tupo kwenye ugomvi.
Mambo gani unaleta bwana? Mimi kila siku bwana unasema hilo hilo tu bwana.
Sasa unaenda wapi?
Naondoka sasa, nimekwambia sina naondoka.
Ndio unagundumuka hivyo kama vile tumegombana na wakati mimi nimekuelekeza tu.
Ah, basi mke wangu. Naondoka basi. Nikubebea zawadi gani?
Haya. Chochote kile utajisikia.
Sema bwana.
Unachonibebeaga.
Ah, asante.
Haya. Kazi njema.
Haya. Na nataka leo ndo mboga ya mchana yule.
Leo ndo tunaishi hivi.
Ah. Yeye tena.
Habari mama.
Ah, nzuri tu, habari za huko?
Salama kwema.
Kwema.
Nimeshinda salama.
Tumeshinda salama.
Mama, mimi bwana mgeni wako. Mguu huu umekuja kwako. Nakuja kwako hapa, dhumuni langu linamhusu Maju.
Maji yeye huyu.
Maju huyo huyo. Mama bwana, Maju anatembea na mume wangu.
Eh?
Yeah.
Ah. Kuja kwako.
Anatembea na mume wangu. Na nimewaona, yani nimefumania zile sio chini ya mara tatu. Fumanizi ya kwanza simu, wanapigiana, wanaongea. Ya pili meseji, mimi mwenyewe nimefungua, nimesoma, nikawa nikachukua mpaka na namba za Maju. Nikazitia kwenye simu yangu. Na mara ya tatu nimewaona njiani.
Wamesimama live kabisa.
Yaani bila kipingamizi. Sasa hili jambo nikaliweka moyoni. Lakini sasa kila nikijaribu kumwingia yule mwanaume anipi majibu mazuri. Nimeamua kufunga safari kuja kwako kukuelezea hili jambo na pia unipe ushauri nifanye nini. Nikimwangalia Maju ni ndugu yangu, Maju ni shoga yangu. Upande wa pili yule ni mume wangu. Ndoa anaitaka na mwanaume namtaka. Sasa nini nifanye? Wewe kama mzazi, nini unachonishauri hapo?
Sawa, mimi nimekuelewa kama ulivyosema. Maju ni mdogo wako na ni kweli mdogo wako, alafu hapa kijijini ni rafiki kabisa. Sasa ni ajabu kuwa mambo kama haya hapa, lakini hata hivyo niachie mimi. Mimi ndo mama yake Maju, nitaongea naye na nitakaa naye, mrejesho nitakurudishia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Haya.
Lakini naomba ili swala ulikazie.
Sawa, mimi nimekuelewa sana.
Sitaki lijirudie.
Nimekuelewa.
Sitaki lijirudie. Nimetumia ustaarabu kuja kwako kuja kukufikishia.
Na ndio maana nimekuambia uendelee uvumilivu. Kwa sababu niachie mimi.
Mimi Mungu kanipa moyo wa huruma na wa uvumilivu.
Kama ulivyovumilia mara ya kwanza, basi endelea kuvumilia. Yote utayapata kwangu, mrejesho na kurejeshea. Kwa hiyo mimi ndio nitakaye kaa naye Maju na nitaongea naye.
Sawa mama, mimi nashukuru maana limeniuma sana.
Ah, mtihani. Ya sana, lazima likuume.
Yaani linaniuma sana sana.
Lazima, kwa sababu yule ni rafiki wa hapa kijijini. Kijijini hapa kote wanawaelewa nyinyi. Nyendo zenu mnatembea wote, mnaongea, mnafanya hivi. Sasa ilibidi Maju wafanye hivi.
Hapana. Na ndio maana nikaamua nifike kwako.
Lakini sawa, hilo mimi nimekushukuru. Tena nimekushukuru na kukupa hongera sana kuja kuniona mimi na kuniambia manunguniko yako yote. Kwa hiyo asante.
Sawa mama, mimi nashukuru.
Haya, asante.
Acha mimi niende.
Haya, salimia mama.
Haya. Mubaki salama.
Haya. Na muda wote atakuwa hata mwenyewe atakuwa yupo. Atakuwa yupo hapa saa hizi. Maji jamani. Alitafuta neno, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ulikuwa
Niko huko.
Sasa kama ulikuwepo huko, mkeka huu unaouona kainuka Nuru sasa hivi hapa. Unanielewa?
Kafuatani?
Kafuata nini sasa? Anasema wewe unatembea na mume wake.
He mama. Mimi leo? Danuru ndo kaja kusema hivyo.
Ndio.
He.
Ana ushahidi kwenye simu, unaongea naye. Ana ushahidi wa message. Halafu haikutoshia, haikuishia hapo, akakukuta naye umesimama naye live unaongea.
Mimi
Ndio.
takuwa nachukia kibinafsi mimi.
Chukia binafsi. Mtu kakuona live kwenye simu, ameona message zako, bado unasema tu kakuchukia. We mtoto wewe.
Mama, sio kweli. Nakataa.
Unakataaje sasa? Ushahidi tosha kila kitu.
Hilo nalikataa mamangu. Sina mahusiano na mume wake. Aka, mimi naendaga kwake tu pale namsalimia. Ah, kumbe ndio maana juzi nilikutana naye pale kwenye mti mkubwa. Akanizunguka. Alafu hajaongea chochote, huyo akaondoka. Nikajiuliza mbona akanizunguka alafu hajaniambia chochote.
Sasa mimi nataka nikwambie, huo mtindo unaokwenda nao sio mzuri. Yule ana akili zake timamu, na ndio maana kaamua kuja hapa kwangu, niende kwa mama yake, kaja hapa. Sasa wewe huwezi ukakataa, ushahidi tosha kabisa kila kitu. Lakini ninachokwambia mwanangu, mume wa mtu sumu na utaumia. Kwanza wewe mdogo wake, ya pili rafiki yake wa hapa kijiji chote wanajua kuwa wewe na Nuru marafiki. Lakini sasa mimi nikwambie tu, mtindo huu unaokwenda nao sio mzuri, nisisikie tena.
Mama, mimi nimekukubalia ndiyo sawa hilo swala unavyosema, lakini mimi sina mahusiano na mume wake.
Yaani nisisikie kabisa. Utakavyoendelea tena, basi mimi nitakuwa sio mama yako.
He? Unavunja umama kwa sababu hizo?
Sasa mimi ya sura hii nitaiweka wapi aibu?
Nakubwa. Lakini mimi sina mahusiano na baba, yeye kaja kusema tu bana chuki zake binafsi, maana umeona kule kanigeukia, kaniangalia, kanichunguza, kanizunguka, utafikiri nini?
Si roho inamuuma
Leo na nyuma kanikuta na mume wake mimi.
kwa sababu wewe mdogo wake, alafu tena anakukuta na mume wake. Sasa inakuwaje?
Kwa mume gani pale ananiambia nizunguke mimi au ana nini yule mume wake mpaka aje nizunguke mimi? Mimi naweza nikatembea na yule mbaba kama yule jamani?
Yaani wewe bado unakataa tu wakati kakukuta live kabisa. Ndio hapo sasa.
Kwanza tunapika nini?
Na ndio maana ninakwambia mimi basi tutakuwa umama mimi na wewe, utakuwa basi kama utaendelea na tabia hii.
Ah, nimekuelewa tunapika nini?
Utapika.
Ushajaza kisilani chako. Haya.
Na iwe hivyo. Mtoto amekuwa kama nani? Bado anakataa tu, mwenzake kaja hapa na ushahidi kamili, yeye bado anakataa tu. Mume wake kama yule, mume wake kama yule. Sasa mwanaume utamkatalia. Takiwa mzee akitaka kutongoza anatongoza. Sasa unasema mama kama yule, baba kama yule, baba kama yule. Mtoto asikie hata kidogo. No.
Ah, bibi huyo kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima dadangu, niambie.
Nzima dadangu. Ungekuwa mimi dada yako na unaniheshimu, ungetembea na mume wangu?
Makubwa. Mume wako
Mume wangu ndio, kwani naongea na nani hapa? Si wewe?
natembea naye mimi. Una uhakika gani?
Unatembea na mume wangu. Na sio mara moja, sio mara mbili.
Uliniona naye wapi?
Hizi, hebu angalia hizi. Hizi sio namba zako.
Zangu.
Sasa jiulize mimi nimezipataje kama za kwako. Hizi namba nimezipata katika simu ya mume wangu. Ulimpigia simu na ukamtumia na message. Mimi ndo niliyosoma.
Ah, sitembee na mume wako.
Haya, utembee na mume wangu. Na siku zile pale ulikuwa unafanya nini?
Wapi?
Pale kwa ule mti nilipokuona.
Nilikuwa na mambo yangu.
Mambo ya kukaa pale kusubiria wanaume wa watu, si ndio?
Nilikuwa namsubiri mtu wangu, sijamsubiri mume wako.
Ama kweli. Nilikuwa namsubiri mtu wangu. Mtu wako si ndio yule mume wangu? Subiri. Tena usinichongee mdomo. Sawa? Na ujue unaongea na mtu mkubwa hapa, uongee na mtoto mwenzio. Nilikuona pamoja na huyo mwanaume wako. Na baada alivyoniona mimi nakuja, akaamua kupanda baiskeli na kuondoka.
Bwana, mimi sitembei na mume wako.
Basi sawa, kama utembee na mume wako. Sasa sikiza nikwambie kitu hiki, ukizingatia na ukiweke akilini. Iwe mwanzo na mwisho kufanya hilo jambo na kulirudia. Tumeelewana? Nadhani taarifa zangu umezipata. Tena umezipata kwa umakini, na kama hujazipata utakwenda kuzipata, na mimi mwenyewe nikiwepo hapa sasa hivi nakuelezea. Iwe mwanzo na mwisho kutembea na mume wangu. Narudia tena kwa mara nyingine kwa mdomo wangu. Sikukanyi wala sikuombi na wala sikusemi. Naomba achana na hilo jambo unalolifanya na lisije likajirudia. Endapo nikija kuona tena hilo jambo unalifanya, tusije kuonana wabaya kwenye hiki kijiji.
Asa Danuru, unanitishia, unaniambia, unanipa taarifa, maana sikuelewi, naona vitisho vimekuwa vingi.